Even if it breaks my heart, baby, I
Timu ya Omosh One Hour Show pia naona tuko ndani. Naona Omosh Junior ako na role yake yenye anacheza. Tuko na Kim pia, kuna Kim pia kuna role yake anacheza. Kuna watu wa media Bright pia tuko naye ndani. Hii ni team Omosh One Hour. Nimejipanga mimi, nimejipanga. I think ukiangalia hizi vitu zote huwezi fanya kama hujajipanga. So asante sana kwa timu ya Omosh One Hour Show. Tumejipanga sana. Maybe saa zingine unaweza nipigia simu na sichukui. Hapana, mimi sipangi, mimi napangwa. Sasa I think hao wenye nimetaja majina yao wenye tuko nao kwa show. Nimesema unaweza tafuta Kim. Bright ni mtu wa media, ndiye amefanya hizi vitu ziko hapa. Na tuko na Kim pia, mtu mfupi akili mingi. Niko na manager yangu pia. Na siwezi ita jina yake kwa kamera. So hiyo ni timu Omosh One Hour Show ambapo tuko hapa Landos Cafe and Lounge. Iko hapa Vicenta ambapo tunafanya show zetu hapa ndani. Siku ya leo pia tulianza show, kuna mwenye tulikuwa na yeye one term na two term, wakauza sera zao wakamaliza. So sisi kama wana Landos, baadhi yetu kuna chakula mzuri hapa Landos Cafe and Lounge ambayo iko hapa Vicenta. Ukitaka kufanya biashara yako na unataka mahali pazuri pa kupumzika, kuja tu hapa Vicenta. Hapa kote tuko na baadhi yetu tuko na chakula yote. Bora tu useme unataka chakula, utapata chakula. Sisi kama wana Landos Cafe and Lounge tuko na vitu mingi, tuko na supermarket pia hapo chini, supermarket yetu. Tuko na chemistry ndani ya Landos Cafe and Lounge. Tuko na bakery pia, kama uko na maybe uko na mtoto wako unataka kufanya birthday, we nunua tu keki Landos Cafe and Lounge, lakini tutakupea mahali pa kukata hiyo keki yako. Wacha ni introduce mgeni yangu kwa siku ya leo, ambapo sio mtu mgeni sana kwenyu, ni macho tena mnamjua, anaweza tuambia mingi kwa kitu inafanyika ground. So Nywele Sauce, karibu Landos.
Yes. Asante.
I think wewe sio mgeni hapa, unakujaga, lakini kwa show yangu ni mara ya kwanza.
Kabisa.
So unajua watu wengi pia wanakuona tu, Nywele Sauce, sijui Raila mfupa, sijui Ruto, sijui mafupa. Lakini leo nimekuleta hapa kwa show wakujue zaidi. So wacha tuanze na introduction. Wewe unaitwa nani? Jina yenye kwa ID, mtu karibu ndani.
Okay, kwa majina yangu, jina yangu kamili ni Kennedy Ochieng, hiyo ndio kwa ID. Lakini jina yangu ya kisiasa mimi naitwa Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Bunge
Prime Minister Kenya and abroad. Si Kenya peke yake, Kenya and abroad.
na hii uchaguzi mlifanya wapi?
Mimi kiti yangu haifanyiwangi uchaguzi.
Wewe ulichaguliwa tu
Yes, mimi huwa nachaguliwa tu. Na hiyo kiti pia nikisikia mtu anataka, haina deputy.
deputy?
Ni mimi tu peke yangu.
Hauna deputy yako?
Haina deputy. Prime Minister haina deputy. Prime Minister ya bunge la mwananchi.
Na uko na ofisi yako?
Niko na ofisi. Yes. Mimi niko na ofisi, vitu zenye Raila angefaa kusema na hajapata nafasi ya kusema.
Mnaandika kazi, mnaandika watu, mnaandika kazi, watu kazi huko.
Watu wako kazi, hata mimi mwenyewe natafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi.
So Nywele Sauce, umesema wewe uko na kazi ya kutafuta kazi.
Yes. Kazi. Yes. Mimi sitafuti kazi. Unajua kazi ndio imenitorosha huko nyumbani.
Sasa wewe kazi yenye uko nayo Ni kutafuta kazi yenyewe.
Kazi yenyewe. Kwa sababu hata nyumbani si nimetoroka kazi. Kazi ya kulima nimetoroka nyumbani. So Nairobi nimekuja kutafuta pesa. Na nimekosa pesa, so natafuta kazi.
Nywele zote umekaa Nairobi for how long?
Mimi nimezaliwa Nairobi.
Ah.
Yes, nikasomea class 1 hadi class 4. Ndio nikaenda nyumbani wakati wazazi wangu nilipoteza wazazi.
Oh, pole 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 pole. Nyumbani ni wapi Kenya?
Siaya.
Wewe ni mtu wa Siaya?
Yes, Gem constituency.
Ah, pole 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 kwa wazazi. Na umesema wewe kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Imekuwa ni kazi.
Na una kazi bwana, ndugu yangu, unasikia tu Raila ni abu sema venye unasemanga.
Mimi ni Raila, Ruto damu, Raila mifupa.
Ruto damu, Raila mfupa.
Raila mifupa. Yes.
Kwa nini Raila damu, Ruto mfupa?
Ruto nampenda lakini si sana. Lakini Raila sasa ndio nampenda zaidi. So Raila ni mifupa.
Sasa na Ruto ni damu.
Damu, damu, damu.
Na si mimi nadhani sa kati ya damu na mfupa.
Mifupa ni kitu permanent. Damu inazotolewa.
So which means Raila ni mfupa, Ruto damu.
Ruto damu. Yes. Raila akiniambia ya kwamba wacha Ruto saa hii saa 1 asubuhi, naweza change damu ni wache Ruto.
Eh.
Lakini Raila siwezi wacha.
Basi upendi Ruto.
Sipendi Ruto, napenda Ruto juu ya Raila.
Bana Kim. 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 Huyu nani mmelala? Sasa wewe ni Raila mfupa, Ruto damu.
Mifupa, Ruto damu. Yes. Napenda Ruto kwa sababu ya Raila.
Na kazi pia huna, kazi ya kutafuta kazi ni kazi.
Kazi pia sina.
Aya, uko one term, two term.
Niko tutam. Niko tutam.
Kwa nini uko two term?
Niko tutam juu Raila huko.
Bwana Omos Junior, huyu ni nani mmeleta hapa bwana? Wewe uko kwa Ruto juu Raila hako.
Yes.
Anafanya afanyi hujui.
Afanyi, anafanya afanyi, bora Raila amesema Ruto ako sawa.
Sasa Raila akikwambia Ken, Ruto ni mbaya, wachana naye. Una
Hata kama saa hii unaona hizi vitu unaniuliza.
eh.
Kama Raila angekuwa ameongea saa 3:40 ya kwamba Ruto ni mbaya na mimi saa 3:50 nasema Ruto ni mzuri, inafaa niende sujudu.
Ama mafans wa Raila. Nyinyi akili yenyu imeruka yote. Na kwa hizo vitu zote kazi uko nayo ni kutafuta kazi.
Kutafuta kazi.
Na mbona una support Raila?
Napenda tu Raila. Umejua mimi niko na Raila the Holy Spirit. Si Raila damu, Raila the Holy Spirit.
Tena
Umejua Raila ako mara tatu.
yani ukitoa Raila mfupa, Ruto damu, tena unakuja Raila
Yes. Raila ako mara tatu.
ya Raila the father.
Kuna Raila the Father, hii baba yenye watu wanaitanga baba, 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 hii yenye Gachagua anajua. Hiyo Raila baba. So kuna Raila the Father, Raila the Son, na kuna Raila the Holy Spirit yenye mtu hawezi elewa kama hana spirit ya Raila. Yaani signs and symptoms za Raila. Sisi wafuasi wa Raila hatuungujangi Raila atuambie ya kwamba mtu fulani fulani anafaa kupigwa ama anafaa kuachwa. Sisi tuko na signs za Raila. Ukiona tu Raila ameingiza tu mkono kwa mfuko hivi na ako na microphone kwa mkono na aseme haya na apanguze macho hivi, hiyo anasema mtu anafaa kupigwa.
Na si hiyo si hiyo
Na ukiona ameishika na right na kwanza acheke isirundie na apanguze hivi na anyoroshe koti, hiyo Raila amefurahi.
bana
Kwa hivyo lazima ukuwe na Raila tatu. Kuwe na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
wewe uko na Raila gani?
Niko nazo tatu. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Na kwa hizo vitu zote kazi yako ni kutafuta kazi.
Nafanyia Raila kazi.
Na sasa unafanya Raila kazi na akulipi ama
Umejua wanasemaga, Biblia inasema barabara, njia ya kwenda mbinguni ni njia ndogo na ni mbaya. Kwa hivyo ndio njia ya Raila.
So njia ya Raila ni ndogo na ni mbaya.
Na ni mbaya. Utalala njaa kwa hiyo njia. Na utavumilia kwa hiyo njia.
Bana huyu nani umeleta hapa ni bana?
Ndio uone ufalme ya Raila. Ndio uone ufalme ya Raila. Utavumilia.
Hey. Oh, nywele sauce.
Yes.
Nywele sauce nimeona Jacaranda. So but then nimeona wao kwa haukwenda State House.
Sikuenda.
Kwa nini haukwenda?
Ruto hakutuita. Ruto aliita vijana, ma youth. Ruto alikuwa anafanya kitu ambayo ilikuwa inaitwa youth empowerment. Na youth inaishia 35 years.
Uko na ngapi wewe?
Mimi niko na 36. So mimi si youth, nimepita hapo.
Wewe uko na
36. So sikuenda. Ma youth ndio alikuwa naenda. Sasa mimi nilishangaa kesho yake kufungua TV. Naona wazee ndio wanalilia vijana. Niliona Kamau wa Kisumu akilia kwa TV. Na kuna 41. Ameshapita youth. Nikaona Mbeumo Nuru Okanga analia na kuna 39, ashapita youth. Mjukuu wa bunduki ako na 38 analia ati hajapata pikipiki. Nao ni wazee. Ruto akatuambia sisi wazee atatuita. Na sisi hatatuita saa 10 ya usiku. Mjue hiyo baridi ni mbaya sana wazee kama sisi. So sisi Ruto akasema atatuita saa 8 ya mchana. That's why mimi sikuenda hiyo ya vijana. Sikuenda.
Nywele sauce.
Yes.
Nataka unihesabie vitu tano yenye Ruto amefanya ndio wewe kama nywele sauce utaamuka asubuhi upigie William Samoei Ruto kura.
Yes. Kitu ya kwanza yenye Ruto amefanya ni kitu yenye hata watu wanaona. Hapa Kenya, hii mambo na CHAN ijawahi kuja Kenya. Kutengeneza uwanja zetu za Kenya nimefanya CHAN kuja Kenya. Kasarani sasa imetengenezwa. Mpaka juzi Chelsea imetoa offer, wanataka kununua Kasarani. Wakuje wachezee Kasarani. Hujui hizo? Kasarani sasa ukikaa, Kasarani inabeba watu 60,000. Chelsea Stamford Bridge inabeba watu 4,000, 45,000.
Hiyo uchunguzi umefanya wapi?
Si ni kitu hiko. Chelsea inabeba Stamford Bridge inabeba watu 45,000.
Kima
Kasarani inabeba 60.
Arsenal.
Arsenal ndio the biggest. Arsenal ndio na uwanja kubwa.
Man U.
Man U iko chini. Arsenal ndio kukubwa. Na Arsenal pia hiyo uwanja yao Emirates Stadium ndio the most expensive. Ukitaka kuingia Arsenal kuwatch tu ball, hiyo ndio uwanja yenye iko expensive kushinda uwanja zote dunia mzima.
Juu wewe ni mtu wa Arsenal ama?
Si ati mimi ni Arsenal, hiyo ni ukweli.
Wewe ni fan wa?
Sinafuata baba, baba na support gani? Arsenal. Niko Arsenal.
Baba anaenda church gani?
Baba ni mlejo.
Wewe kanisa yako?
Legio Maria.
Huyu nani umeleta? Huyu nani umeleta hapa sasa?
Legio Maria.
Yaani wewe kitu Raila amesema hiyo ni final.
Kitu Raila amesema. Mimi by the way, mimi hata Raila akinyang'anywa kura saa zile analia. Mi pia huwa nalia.
Unalia nini?
Napenda niko na Raila the Holy Spirit. Ndio nakwambia wewe huwezi lia. Kwa sababu wewe uko na Raila the Father and the Son. The Holy Spirit hauna. Ndio kwa maana huwezi lia.
Na nimekuuliza unihesabie vitu tano.
Nimesha hesabu ya kwanza.
Ya kwanza umehesabu CHAN.
Ya pili, Ruto ametutolea kitu ambayo ilikuwa inaumiza Wakenya.
Ya
Kitu ambayo ilikuwa inaitwa subsidy. Uhuru Kenyatta alikuja kwa kiti na akatuwekea kitu ilikuwa inaitwa food subsidy, fuel subsidy. Mara ya kwanza almost mimi tangu nizaliwe kuona supermarket iko na unga na unaambiwa hiyo unga unaweza buy only one, na unga iko. Kwa sababu gani? Ruto, Uhuru Kenyatta alienda akaweka subsidy kwa millers ambaye zile zinajulikana kama Pembe, Soko na Jogoo ndio zilipewa subsidy. Unasikia? So hizi millers ndogo ndogo hazikupewa subsidy. Hiyo ni kumaliza nini? Kumaliza zile millers ndogo ndogo. That's why hizo millers ndogo ndogo zilienda zikafunga. Sasa millers zenye zilikuwa zinafanya ni zile ambazo zilikuwa zimepewa subsidy. Na zile unga zina produce. Wakenya ni wengi, wezi manage Wakenya. That's why ulikuwa unaenda soko kwa supermarket unaambiwa unga naye iko, lakini uchukue moja ndio itoshe Wakenya wote. Wakati William Samoei Ruto ameingia, ametoa hiyo subsidy. Kwa sababu hiyo subsidy bado ilikuwa ni pesa ya Wakenya. Ruto akatoa hiyo subsidy. Akachukua hiyo pesa ya subsidy, akarudisha mashinani, akapea mkulima. Ile manyiwa yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 6500, Ruto anauza 2500.
Ile mbegu yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 15, Ruto anakuuzia 600. Inamaanisha sasa mkulima anapata kazi rahisi ya kulima, ya kuproduce chakula. Ruto akaleta kitu ambayo inaitwa free market. Sasa hii Mbukusu anaweza toka Bungoma na mahindi yake kwa gunia akiwa kwa boot, alete hapa Soweto na asiage hiyo unga na auze yeye mwenyewe.
Wewe Jaluo.
Hiyo ni usaidizi yenye Ruto amesaidia na wananchi. Ruto akatutolea fuel subsidy. Mara ya kwanza kuona matatu inalala kwa filling station ya kwa mafuta kuna Kenya. Na hiyo mafuta pia ikikuja gari inajaza kwa nini? Kwa nini? Kwa tanki yake na inabeba kwa hizi mtungi. Kwa sababu inaweza isha anytime. Mara ya kwanza unakaa kwa gari na mafuta zimepangwa hapo kando yako. Juu inaweza isha anytime. Wakati Uhuru Kenyatta. Hiyo Ruto akafanya nini? Akatoa. Kitu ya tatu yenye Ruto amenifanyia ya maana. Umejua sisi Wajaluo jamii yetu tulikuwanga wajinga sana. Sisi tulikuwa tunajua tunaenda kupiga kura, tukisha kupiga kura tunarudi tunakaa kwa nyumba, tunaangalia TV, tunasema baba hajaongea. Baba akitoa tu kitambaa kwa mfuko hivi aanze kupanguza macho, sisi tuko nje na mawe. Lakini Rigathi Gachagua akakuja, Mungu akamleta na akatuambia ya kwamba Kenya kuna kitu ambayo inaitwa shares. Hapo Gachagua alinisaidia sana. Na mimi pia kusikia kuna shares, nikaenda kwa William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto akatuambia kuna shares kweli, lakini juu wewe hujawahi pata sana, wewe chukua hii. Akanipea finance minister. Hiyo ni share yangu. Ruto akanipea energy, share yangu. Ruto akanipea mining, share yangu. Ruto akanipea cooperative, share yangu. Sasa tena hutaki ni support Ruto kwa nini?
Haya, tuanza one by one. Akupea
Finance minister.
ni nani?
Nani Mbadi?
Mbadi.
Yes.
Huyu ni mtu wa two term na kazi ya kutafuta kazi ndio kazi yake tu.
Yes. Akanipea energy.
Nani?
Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi, kazi ya kutafuta kazi ndio kazi yake.
Ali Hassan Joho akapea mining.
Kazi ya baadhi jo, kazi ya kutafuta kazi ndio. Na sasa ubaya unanihesabia hizi vitu zote na una kazi. Kazi ya kutafuta kazi ndio kazi uko nayo.
Si Raila anacheka na ameamuka Karen akiwa uhai.
Na Raila akacheka na njaa inakuua.
Si niko na Raila the Holy Spirit.
All na unakufa njaa.
Mi bora Raila nipigiwe tu simu, Raila ameamuka Karen akiwa uhai. Mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Huyu nani huyu? Huyu nani huyu malala kwa karibu siku ya leo? Wewe ni Raila akisema
Bora Raila ako sawa, mimi niko sawa.
Nywele sasa unafanya kazi gani? Yenye una survive na familia.
Mimi nafanya construction, lakini kwa saa hii hiyo construction sipatangi kwa sababu nimepiga siasa mpaka hata ukienda kuuliza kazi.
Haya, nataka tutoe sasa kidogo. Oh, nataka hiyo kazi yako, nataka nikupe dakika 5. Mwenye anakusia hapa juu hauna kazi. Hauna kazi lakini yako ya akili uko nayo.
Yes.
Ya akili yenye umesoma nayo uko nayo. So ambia hawa wenye hiyo kazi nimesoma kwa dakika 5 nimekupea nafasi.
Hii kazi yenye niko nayo si ati nimesomea tu peke yake. Nimesomea na pia niko na hiyo talent. Nilisomea talent yangu. Mimi nafanya construction na nimekuwa specialized kwa mambo ya finishing, plastering and decoration. Mimi napiga plaster na nafanya decoration. Napiga hizo ma round columns, hizo square columns, window sills, hizo ma decorations.
Na hizi usiambia Raila.
Sijawahi mwambia Raila Amolo Odinga, mimi nafanya construction na mimi nafanya finishing works.
Na simwambie.
Kwa hivyo mtu mwenye ako na kazi, usinione kama maandamano sana, nipe tu kazi. Mimi niko na talent, nitakufanyia kazi safi. Unaweza nipata through my phone number 0701 708235.
Gachagua kuna kazi.
Sitaki. Sitaki kazi ya Gachagua. Sitaki kazi. Sitaki kazi. Sitaki kazi.
Haya, ati hello tiling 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 kelele nywele sauce.
Yes.
Mimi ni Rigathi Gachagua. Oh, niko na kazi ya 2.6 billion. Kuja bio mbio.
Naenda Legio Maria kusujudu one week.
One week.
Hey. Hey. Sasa wewe hiyo unataka kazi kweli?
Nataka kazi.
Na ya Gachagua hutaki.
Ya Gachagua sitaki.
Na si ni kazi.
Sitaki hiyo.
Kuna pesa imeandikwa jina yake.
Hiyo Raila anaweza nilaani.
Na anakuleta huna kazi.
Sitaki kazi ya Gachagua. Wacha tu nikae hivi.
Matiang'i,
Matiang'i naweza chukua kazi yake.
Kalonzo,
Kalonzo naweza chukua kazi yake.
Sakaja,
Sakaja anaweza chukua kazi yake.
Babu Owino,
Babu naweza chukua.
Kagure.
Hiyo sasa Mungu alete.
Aya, Sarafina.
Safina, Safina, Safina.
Safina hii ya Jimajige.
Jimmy Wanjigi.
Hii nini ya kifagio naweza chukua.
DCP.
DCP hiyo sitaki hata kazi ya DCP sitaki.
Hii yako sio ukabila hii.
Sitaki kazi ya Gachagua.
Ni Gachagua utaki ama ni kazi yake?
Ni Gachagua sitaki na simtaki na vitu zake zote.
Kwa nini unamchukia?
Gachagua. Gachagua alifanya biashara yangu ikaharibika. Nilipoteza biashara ya 300,000 juu ya Rigathi Gachagua.
Why?
Wakati walitushinda walikuwa na Ruto, wakatushinda, mimi nilikuwa na Raila. Hiyo wakati mambo ya LGBTQ, I'm sorry to say this. Ile mambo ya LGBTQ wakati ilikuja Kenya, ikapitishwa ya kwamba hiyo mambo ya LGBTQ ikikuja Kenya, I think most hii ni story ambaye hata wewe mwenyewe unajua. Watu wa media waliniita nikiwa nimetoka tu job, nimetoka tu mjengo yangu, wakaniita hapo kwa uwanja Jacaranda, wakaanza kunifanyia interview, na mimi bado sikuwa nimeangalia hiyo kitu vizuri. Wakaniuliza ya kwamba bibi ya Joe Biden amekuja Kenya na hii maneno ya LGBTQ imepitishwa.
Na unajua kabla uendelee, unataka kusema kitu ulisema?
Yes. Sitarudia. Sitarudia. Hata nikisema, umejua nilishaomba William Samoei Ruto, nilishamuomba msamaha.
It's okay, continue.
Nilishamuomba msamaha. So wakati watu wa media waliniita, nilienda Jacaranda. Wakanielezea kwamba LGBTQ imepitishwa na bibi ya Joe Biden amekuja Kenya. So wakaniambia ni react kwa hiyo maneno. Mimi nikaamuka na nikasema ya kwamba hii mambo ya LGBTQ ni mambo mbaya sana kuja Kenya, sababu si bado ni vijana wadogo na inafaa tuoe. Mimi sikujua kama hiyo kitu ilikuwa imeletwa ya kwamba ukipenda tunaweza ifanya. Nikasema kama William Samoei Ruto wewe unatupitishia hii kitu na sisi bado ni vijana wadogo tunahitaji kuoa, basi wewe utupe example. Ruto kula Gachagua. Hiyo kitu ili trend sana, ilienda viral. Sasa nilikuwa nikienda job, niko juu ya ngazi nafanya kazi, nasikia tu polisi wamefika. Siku nyingine wakanifuata huko, nikatoroka, nikatoka Nairobi. Nikaenda exile. Nikaenda exile kurudi kwa nyumba at least nivae manguo mzuri mzuri, nikawapata kwa mlango yangu. Tena nikatoroka. Nilienda na nikakaa nyumbani 3 months. Biashara yangu yenye nilikuwa nimefungua, nilikuwa na M-Pesa, nilikuwa na cereals, nilikuwa nauza gas. Nilikuwa na mtungi za gas karibu 78. Hiyo biashara yangu wakati nilikuwa nimeenda exile 3 months. Hiyo biashara ndio nilikuwa nakula na watu wa kwetu pia, umejua mimi ndio tegemeo kwetu.
Ken, nataka sasa hii tutoe kabila.
Yes.
Tuseme watu opposition na kuite nywele source. Umeteseka, vitu zako zilipotea, lakini hakuna mwenye anakusaidia, lakini tumekubali kurudisha kazi yako. Unaweza kubali?
Naweza kubali wanirudishie biashara yangu, lakini siwezi kubali kuwa support. Naweza kubali wanirudishie biashara yangu sababu ilinirudisha chini sana.
Guys, I think hii ni kitu yenye iko serious. Baadhi kulose kazi ya 300 sio kazi rahisi by the way. Mimi hata sijasika 300 yangu, hiyo yangu, hiyo hata ni mingi, nilikuwa na kazi ya 300. Na after kulose kazi, sasa ulienda nyumbani.
Kazi nilikuwa nimeandika wafanyikazi wawili, Mkikuyu mmoja na Mjaluo mmoja msichana. Yeye ndiye alikuwa ananifanyia kwa M-Pesa.
Sasa hiyo sasa uwezi hiyo sasa hiyo hauko ulikuwa unataka tu pesa iende.
No, nilikuwa nimewaandika, nilikuwa nafanya na wao.
Huwezi andika Jaluo na Kikuyu mahali moja.
Umejua huyu Mkikuyu kazi yake ilikuwa tu ni Supply gas.
I think
Juu nilikuwa nimeweka free delivery.
unajua that's hii nakufunza tu. Unajua Jaluo ni muoga kwa kubeba, lakini kuchora naye anajua kufanya nini, anajua kuchora. So mali popote, maybe angalia, enda kwa Wahindi, enda kwa Wazungu, enda kwa Oria. Hakuna siku utapata Oria ameandika Njoroge na Omondi. Hakuna. Atakwambia Jaluo napanga, Kikuyu nabeba.
Lakini hawakuniibia. Hawakuniibia. Ni venye hiyo wakati nilienda exile, hiyo ndio pesa ambayo ilikuwa inanisaidia na pia inasaidia familia yetu.
Yeah.
Kwa sababu mimi kwetu mimi ndio tegemeo.
Sasa unafanya nini?
Sasa hii nafanya construction.
Na una kazi.
Imepotea, napata moja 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 moja. Tangu niingie kwa siasa.
Oh, I think tu nini tu naomba tu kwenye kitu kwa wenye na watch kitu. I think hata tukitoka nyuma ya nini, tukitoka Jacaranda, I think huyu ni mtu ako na familia yake yenye inamtegemea. Apart from siasa pia ni kila kitu amesoma yenye ako nayo kwa akili yake. Kama uko na kazi baadaye, kama uko na kazi, I think atasoma namba yake, isikuwe ni jokes. I think kwa show yangu mi nataka nikifanya kitu iende through, ndio maana tulifungua hii kitu tusaidiane. So kama uko na kazi, tafadhali, kama uko na kazi yoyote na unajua huyu jamaa anaweza fanya hiyo kazi, just wewe mpigie tu, mjaribu na hivyo. Hii show nilianza kwa vitu kama hizo, tunasaidiana, unaona, tunasaidiana yenye uko nayo. Saa zingine maybe uko na kazi na una mtu wa kufanya. So nani, Nywele Sauce, I think amejieleza venye vitu hizo ni zote. I think zilikuwa wakati wa maandamano. I think kulose kazi ya 300,000 sio rahisi. Watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa ODM, wafuasi wa Raila Amolo Odinga, huyu jamaa ni mtu wenyu, na I think umesikia venye amefanya nini. Si ati tunamtetea, si yeye mwenyewe ameongea na kila mtu akasikia. Lakini mimi ningekuuliza, mbona una support serikali na hizi vitu zote amekufanyia?
Mimi napenda Raila Amolo Odinga. Na hata hiyo shida nilikuwa naingia juu napenda Raila Amolo Odinga. So hiyo wakati maandamano ilikuwa imechacha.
Na ushamwambia
Sijawahi mwambia kwa sababu hakunituma niende nimsupport ndio hiyo shida yote inipate. Mimi nimejitolea kusupport Raila.
Raila na Ruto 2027,
Yes.
unaweza pigia nani?
Ruto.
Raila akisema na Ruto 2027.
Raila kwa ballot na Ruto kwa ballot. Si hao watu wote ni wetu. Napigia kura yangu lazima Raila lale nayo. Kura yangu lazima Raila lale nayo.
Sasa utapigia Raila, wache Ruto.
Nitawacha Ruto. Nitapigia Raila.
Kennedy Nywele Sauce, nani? Nywele Sauce. Nywele Sauce, Raila Amolo Odinga ameenda handshake kwa serikali yote. Alianza na Moi handshake, Kibaki handshake, Uhuru handshake, Ruto handshake.
Yes.
Handshake kwa watu wangapi?
Ine.
Kwa watu watano sahi. So we ni mtu wa tutam. Ambapo nilisikia juzi Raila Amolo Odinga akisema contract yake na Ruto inafaa iishe 2027. Which means mpaka saa hii bado hajarenew contract yake. Na wewe kama mfuasi wa Raila Amolo Odinga mkubwa, nakuuliza swali hivi. Oh, why, kwa nini Raila asiendange handshake mapema kabla watu waende maandamano?
Kabla watu wafanye nini?
Kabla watu waende maandamano.
Sasa anaenda handshake kufanya nini? Raila endangi handshake. Raila huwa anaitwa. Kwa sababu Raila ndiye amebeba title deed ya Kenya. Na kwa shamba ya mtu huwezi fanya bila title deed yake. So Raila huwa anaitwa, si ati anaendaga. Wacha kutumia lugha mbaya ya kwamba Raila anaendaga. Huwezi fanya bila Raila. Kwa hii Kenya, ukitaka kujua Raila ndio au ndio ambaye watu ambaye wako na title deed ya Kenya. Hapa Nairobi town ukitembea utasikia Jaramogi Oginga Odinga Street. Utasikia Raila Amolo Odinga Road. Umewahi sikia William Samoei Ruto Road? Umewahi sikia Gachagua Road? Umewahi sikia? Title deed ya Kenya ni ya Jaramogi na Kenyatta. Na hao ndio watu ambayo wana own Kenya. And that's why hata serikali yoyote itakuja hata 2052 akitaka kwenda kukopa tu loan nje, lazima uende na familia ya Odinga, kwa sababu hao ndio waanzilishi wa Kenya. Hao ndio watu ambayo wako na title deed ya Kenya.
Odinga
Jaramogi na Kenyatta, hao ndio founders wa hii Kenya.
na Ruto ni mtoto wa nani?
Ruto ni mtoto wa nobody na amekuja kwa siasa through Raila Amolo Odinga. Hao ndio sasa Raila the Holy Spirit.
Sasa Ruto ni Raila Odinga.
Yes, Ruto ni Raila the Holy Spirit. Ruto ameingia kwa Raila. Hata saa hii bado ni live member wa ODM.
Haya. Wacha tukuje Nairobi kidogo.
Yes.
Wacha tuingie kwa governor ya Nairobi sasa.
Yes.
Nairobi unajua baadhi watu wengi wamesimama governor Nairobi.